Hapo kuna watu wanasema kwamba hii manhaji salafi, watu ambao wanaenda katika dawa salafi ni hii kundi ambalo ni limenasibishwa na watu. Kwa ni mawazo ya watu wamekaa chini wakaamua wakae chini na waweke misingi yao, na hakuna tofauti kati yao na dawa tablighi na dawa zingine ambazo.
Anasema dawa salafia ni dawa, ni misingi imewekwa na watu na wenyewe wamekaa tu chini wakawaza, alafu wakaona wafanye hivyo. Ni kweli, lakini watu wenyewe sio mashetani. Kwani Mtume Muhammad sio mtu? Wewe mwambie Mtume Muhammad ni mtu, si ndio aliweka hiyo misingi na ndio ilikuwa dawa yake? Kwani dawa tunatakiwa tuifanye sisi ni ile aliyofanya Mtume au ni ile aliyofanya Muhammad Ilyas? Allah katika Qur'ani katuambia tumfuate Mtume, hakutuambia tumfuate Muhammad Ilyas wala hakutuambia tumfuate Hassan al-Banna wala Muhammad Sururi na wengine. Lakini sisi hatuingizi kitu wala hatubadilishi kitu. Ndiyo maana dawa hii Da'watu Salafia imesimama katika msingi wa Qur'ani na msingi wa Sunna, na ufahamu wa Qur'ani na Sunna ni ufahamu waliofahamu wale waliokuwepo wakati hiyo Qur'ani na Sunna vinafundishwa. Ni kina nani? Sahaba wa Mtume. Kwa hiyo akitoka leo shekhe akasema hivi, si kanuni yetu tuko nayo, tuangalie kanuni ni hii, shekhe amekhalifu. So la, shekhe hapa bwana, tunakupenda tunakuheshimu, lakini hili silo. Kwa hiyo ni dawa imesimama katika msingi madhubuti, na ndio maana utaona watu wakipinda wanapindishwa, na ndio warudi kwenye njia, hapo umekosea sipo. Ni dawa imefunga mlango wa hawa nafsi, mlango wa matamanio. Kwa hiyo sio dawa iliyotungwa na mtu tu ambaye unafikiria ni mtu anayepata wahai, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lile ambalo mtume alilifanya na sisi twalifanya, lile ambalo mtume aliliacha na sisi twaliacha, vile ambavyo mtume aliitakidi na sisi tunaitakidi, vile mtume alivyosema na sisi tunasema. Hiyo ndio da'watu salafia. Kwa da'watu salafia haifanani na da'wa ya Ikhwani almuslimina, wala haifanani na da'wa ya tablighi, wala haifanani na da'wa ya Hizbu Tahariri. Haifanani, viko tofauti kabisa. Dawa hii msingi wake ni huo, na hiyo ni tofauti itakayofanya wewe kuweza kujua kwamba ufahamu wa hiyo aya ulioileta ndio ufahamu walivyofahamu mtume na masahaba zake. Ndio swali lako liko hapo tu. Ni sawa umesoma aya, ni sawa umesoma hadithi, ndivyo mtume na masahaba zake walivyofahamu hivyo. Kwani mpaka nifahamu walivyofahamu wao? Basi huko ndio kupinda kwako, na hiyo ndio alama yako, imenitosha. Unaondoka zako, endelea shughuli zako. Kwa hiyo sio dawa waliokaa kama walivyokaa watu wanavyokaa watu kwenye meza zao. Ni dawa aliipanga mtu, na huyo mtu ni anapata wahai, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bado tuko katika msingi sawa sawa, ni tofauti na dawa ya tablighi, tofauti na dawa ya tablighi. Wallahu a'lam.